Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kufuatia kukithiri kwa vitendo vya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano TCRA CCC kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano nchini wameanzisha kampeni maalum kwa ajili ya kuelimisha vijana. Kampeni hiyo inayofahamika kama Be Smart inalenga kutoa elimu kwa vijana kuhusu matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii kwa malengo ya kupata fursa mbalimbali. Katibu mtendaji wa TCRA CCC Mary Msuya amesema kampeni hiyo imekuja baada ya kuwepo malalamiko mengi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii, huku kukiwa na ongezeko kubwa la vijana wanaoitumia kwa nia ovu.
Kwa wakati huu TCRA CCC tukishirikiana na TCRA, yani Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, tumekuja na hii kampeni ambayo tunaizindua leo, inaitwa Be Smart. Tuliona kwamba malalamiko mengi pia tunayoyapata ni matumizi mabaya ya mitandao na hasa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kampeni hii tutawaelimisha sana vijana juu ya sheria mbalimbali zinazohusiana na hizi huduma za mawasiliano, hususan sheria ya makosa ya mtandao. Tutawaelimisha haki zao, tutaelimisha na wajibu wao.
Kampeni hiyo itahusisha wasanii maarufu akiwemo Hamisa Mobetto, Shilole, Barnaba na DULLVAN ambao watapita kwenye shule za sekondari za mkoa wa Dar es Salaam na kuzungumza na wanafunzi kuhusu matumizi ya mitandao. Na hapa wasanii hao wanaeleza kuhusu faida na hasara za mitandao ya kijamii.
Tuzungumzie tu kuwa smart kwenye mitandao, kwenye namna ya picha au kwenye mazungumzo, lakini tunazungumza mpaka kwenye maisha halisia, pia kwenye sanaa. Maanake sanaa ikibebwa vizuri kuanzia kwenye mitandao mpaka kwenye hivyo vitu ambavyo tunatumia na hizo sisi zetu, still bado tunaweza kuwa tunatangaza taifa vizuri, uchumi ukaongezeka kupitia sanaa kwenye mitandao vizuri, vijana wakajikwamua vizuri, na mambo mengine pia kalijenga taifa vizuri zaidi kwa kutumia mitandao hiyo. Kwa hiyo furaha yangu nikiwa kama champion kwenye kulitangaza hili, nitafurahi pia kuona waandishi wa habari mnatunga mkono kwenye kulisemea hili. Sisi tuko kama wawakilishi, lakini tukipata support yenu kwenye kulisemea pia itakuwa vizuri.
Mmoja wa watu ambaye nakuwa napata changamoto nyingi sana kwenye mitandao. I think vijana wengi hawajui mitandao ipo kwa sababu gani. Mtu mwingine anaona tu kwa sababu ni nabifu naye, ni mtukane, nitume watu wangu wamtukane. But then siku hizi kuna sheria.
Kwamba sio lazima mtu uposti picha mbaya, sio lazima mtu utukane watu mtandaoni, sio lazima mtu uwe unafanya vitu viovu mtandaoni kwamba ndo vinaweza vikawa vitu vizuri kwako. Kuna vitu vingi vya kufanya kama kijana, unaweza ukatumia kipaji chako imradi uweze kuwa moja ya watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha.